Mwamuzi so wamepigwa faini milioni 1. Unanielewa? Mashabiki ambao waliorusha yale makopo, waliohatarisha amani ya mchezaji na mchezo ule kwa ujumla, wale ambao sema mashabiki hawajachukuliwa hatua. Au mimi nimekosea? Simba walicheza mechi katika shirikisho, walicheza mechi moja na wale wa Tunisia. Au mimi nakosea? Wale mashabiki wa Simba waling'oa viti, waliwapiga wale wachezaji. CAF walichukua hatua gani? CAF waliwafungia mashabiki na faini juu wasicheze bila mashabiki mechi na Constantine ambako wanafuata. Au nimekosea? Kamati yetu sisi ya saa 72 inawapa timu adhabu mashabiki ambao walifanya kile kitendo ya makopo ya mkojo ambao wamepiga wachezaji na kuvunja amani, mashabiki hawajafungiwa. Hiyo zote sio double standard. Lakini nimekuambia mechi ya Simba na Singida Black Star, kwa sababu anajua huyu Mpanzu tukimfungia kuna mechi tatu, mashabiki wa Simba watalalamika. Hii mechi na Singida, Simba ameusha makopo ya mikojo, wamempiga mwamuzi, wamempiga na mchezaji wao. Kamati ya saa 72 nataka kuuliza, kati ya mechi ya Simba na Singida ya Saudi Federation ni siku ngapi zimepita? Siku ngapi? Siku 4, masaa 72 hajapita. Hawezi kutoa adhabu kwa sababu ni Simba waliofanya kile kitendo.
Kwa maana mwalimu
Hawezi kutoa adhabu kwa sababu Mpanzu ndio amemvunja Kennedy Juma. Nataka nikwambie Aucho alipewa kadi kwa gwala wa Coastal Union akafungiwa mechi tatu na faini juu. Au nimekosea? Kamati hiyo hiyo wachezaji wa Yanga wanaadhibu. Kamati hiyo kufanya mshabiki wa Simba, mchezaji wa Simba hatakiwi kuadhibu. Sio double standard ni nini? Ndio maana tukasema hizi kamati hizi zote zivunjwe. Lakini ya pili nimekuambia mechi ya nusu finali Yanga na JKT. JKT walionyesha imani za kishirikina, au nimekosea? Na nyewe mkaposti mtandao, uongo kweli? JKT imepigwa adhabu imani za kishirikina. Lakini JKT inaongozwa na nani? Kuna jemedari ambao ni msetting agendas. Huyo tusimwadhibu. Hiyo ndio maana tukasema kamati ya saa 72 na kamati zote zijiuzulu kwa manufaa ya mpira nchi hii. Kwa Yanga unawaadhibu au wengine unakaa kimya. Watu wakisema mna upendeleo wanakosea? Wanakosea. Sikiliza. Kuna mtu anaitwa Jafet Smart. Jafet Smart unamjua? Kachezesha mechi ya Simba pamoja na Namungo. Eric Mkombozi anapewa kadi nyekundu. Unaelewa? Mchezaji kabutua mpira pa! Jafet Smart akasema kwa sababu umebutua mpira chukua kadi nyekundu. Jafet Smart hajatosha, katika hiyo mechi akatoa penalti tatu. Ukiangalia ile mechi na hapa narudia tena, ukiangalia ile mechi na kama umepitia shule ya kata ya Dr. Mama Samia Suluhu Hassan, kwa sababu Mama Samia amejenga mashule kila kona nchi hii. Kama umehudhuria vidato vinne, unaweza kupata maarifa kuwa kuna viashiria vingi ile mechi kwa Jafet Smart alikuwa na maelekezo. Kesho yake ile kadi ya Kimkombo zikafutwa, Simba akabaki na pointi zake tatu na penalti tatu ambazo zimepewa kizuluma. Leo hii Jafet Smart, hiyo uone kama kuna double standard. Jafet Smart ameenda kwenye mechi ya Geita Gold na Stand United daraja la kwanza. Mechi matokeo ni 2-2, si ndio? Wamemkamata na wamempeleka kiti wa bodi ya ligi akawa makamu ndani ya shirikisho. Uliona wapi duniani katibu mtendaji mkuu wa TFF ndio akawa katibu wa bodi duniani? Uliona wapi? Tukisema bodi haikuwa huru tunamaanisha kuanzia muundo wake. Unanielewa? Unanielewa? Ndio maana utamwona katibu mkuu watu wa Mgusi, ambao katibu mkuu ni wa TFF na wao katibu mkuu ndio GS katika bodi ya ligi. Watu wanamgusa Mguto, wanamgusa Kasongo. Unanielewa? Sijui hiyo picha. Ukipata hiyo picha tutaenda kufumua, itaenda kutengeneza bodi ya ligi ambayo iko bora zaidi. Sasa jambo kubwa kuliko yote sio bodi ya ligi tu, kwa sababu mwenye mamlaka kutengeneza hizo kamati sio kamati ya waamuzi, sio kamati ya wanasheria, sio kamati ya saa 72, ni rais wa TFF kushirikiana na katibu mkuu ndo atengeneza hizo kamati. Hata hizo kamati ambazo zungumza yeye, sio kamati ya saa 72, sio za hadhi na heshima na wachezaji, zote hizo ukiziangalia unaweza ukapata picha kubwa zaidi kwa hata hizo kamati kuna sehemu wapo ambao wanakandamiza watu. Naomba mfano mzuri.
Jana kamati wametoa jambo moja la adhabu. Au mimi nakosea? Jana kamati wametoa kamati ya masaa 72. Acha na simu hiyo. Kamati ya saa 72 jana wametoa adhabu. Au mimi nakosea? Hiyo uone sasa kama kamati kuna double standard. Mechi ya Simba Singida na Simba katika CRDB Federation. Nyote mmeona. Mchezaji Mpanzu alipigwa makopo na mashabiki wa Simba. Mashabiki wa Simba wenye makopo ya mkojo na vinyesi wakampiga mwamuzi dakika 53. Hiyo CRDB Federation. Mpanzu alicheza rafu ya kuhatarisha maisha Kennedy Juma, ambao Mpanzu anapaswa kufungiwa mechi 3 na faini. Hiyo kamati za 72 hawajafanya kwa ajili ya Simba. Lakini kamati imekuja kumpa adhabu Soa, ambao lisasia sababisha vurugu zote zile. Soa kwenda kumuuliza mwamuzi msaidizi. Mashabiki wa Simba walimpiga na makopo ya kinyesi na makopo ya mkojo Soa pamoja na